Haya matamasha yana maana kubwa sana, yanatengeneza deni, lakini pia yanawakaribisha mashabiki na timu zao moja kwa moja. Yaani leo tamasha la Simba Day, tamasha la Yanga Day, tamasha la Singida Big Stars kwa maana ya Singida wanaita Black Stars, Pamba Jiji, Mashujaa na mengineyo, yanawakaribisha, yanawaeka pamoja, yanawasukuma karibu zaidi na mashabiki wao.
Shujaa, Fountain Gate, yes.
Hakuna maana nyingine. Lakini pia ni hilo deni. Kwa mfano, kuna wachezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania huenda hawajaona haya matamasha makubwa yakifanyika namna hii. Anaposajiliwa kutoka nchi nyingine, anapokuja Tanzania, anavyoona haya matamasha yanafanyika, anagundua dhahiri kwamba kumbe Tanzania kuna mashabiki wengi sana wapenda soka. Leo nilikuwa namuuliza Miss Jocelyn Tambwe ambaye unakumbuka alicheza Yanga, akacheza Simba. Unakumbuka vyema eh? Nini ambacho unakimisa? Anasema na misi vitu vingi sana kwenye soka la Tanzania. Miongoni mwavyo ni pamoja na mashabiki wa soka wa Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwanza nchi yetu imekuwa kwenye soka, matamasha haya makubwa yanapofanyika, sio Tanzania tu kuwa wanaalika nchi kutoka nchi za nje ama nje ya Tanzania. Itazame Azam Football Club. Wao walialikwa na wenyewe pia walienda Rwanda kama wanakumbuka na Rayon Sports na wakarudi na kikombe.
Na Rayo, yes.
Kwa hiyo haya matamasha yana maana kubwa sana. Wakati Azam wako Rwanda, ukiuliza mchezaji ambaye alishabikiwa zaidi, alishangiliwa zaidi ni Faisal Salum Abdullah Feitoto. Lakini pia Haruna Kizimana, Fadhili Niyonzima. Wameshabikiwa sana. Utaona sasa mchezaji anatengeneza connection baina ya taifa moja na taifa lingine. Kwa hiyo haya matamasha yana maana kubwa sana kwenye soka la nchi yetu.
Ya, nafikiri leo ni siku za mwisho za haya matamasha kuelekea sasa msimu mpya wa 2024 na 25.
We,
Sajili zilizofanyika, unauzungumziaje msimu huo? Utakuwa ni msimu wa namna gani?
Wa tofauti kabisa, ni msimu bora sana. Natarajia kuona msimu bora sana kulinganisha na misimu mingine ambayo nimeishuhudia imemalizika ama iliyopita katika ligi yetu, kwa maana ya ligi kuu ya NBC. Timu nyingi sana zimesajili vyema sana. Kuna timu zimepandishwa msimu huu, kwa mfano kama hao Pamba, majina ambayo nimeyasikia ya wachezaji ambao wamesajiliwa na kikosi cha Pamba. Itazame Ken Gold ya kule jijini Mbeya, namna ambavyo sajili zao walizokuwa wanazifanya. Watazame Coastal Union, usajili ambao wameufanya. Sizungumzi Simba na Yanga, kile ambacho unakiona. Mfano Simba imechukua wachezaji wengi kutoka mataifa mbalimbali na wachezaji wamefanya makubwa sana. Ma MVP kama wachezaji wawili au watatu wako pale kwenye klabu ya Simba. Young Africans ndio mabingwa wa ligi kuu msimu huu na tayari wameshaanza kuichukua ngao ya jamii. Hawajachukua ngao ya jamii, msije mkaninukuu vibaya. Wapo kwenye tena, naomba hii niseme wazi. Manake hizi online media jamani, hizi mnatugombanisha sana na mashabiki sana sana. Yaani siku nyingine mimi sitakuja kufanya interview. Yaani ukizungumza hii, naomba mtaenda mtakata, najua sijakusudia kusema kwamba Yanga wamechukua ubingwa wa ngao, wanacheza finali, sawa sawa.
Yes, finally.
Kuna watu mimi nimewakataka, ndio mimi unione nafanyaga interview mara nyingi. Anyway, sawa, nikijibu swali lako la msingi ni kwamba tumeshuhudia timu zimefanya usajili mkubwa sana. Simba na Yanga wamefanya usajili mkubwa sana. Azam Football Club haisemwi sana, lakini miongoni mwa timu ambayo imesajili vizuri sana na timu nyingine zote. Kwa mfano kama leo hapa kuna jina ambalo nimelisikia miaka miwili ya nyuma lilikuwa linatajwa sana na timu za Kariakoo. Lakini leo tumearifiwa kwamba amesajiliwa na
Tumseme Adebayo.
Victoria na Adebayo Amesajiliwa na Singida Black Stars.
Yeah.
Kwa hiyo natarajia kuona msimu bora sana wa ligi kuu ya NBC na ratiba tayari ya ligi imeshatoka.
Yes.
Kwa hiyo timu zikafanya maandalizi yao ya mwisho na sisi tuko tayari kwa sababu sisi ndio media kubwa pekee ambao tutakuwa tuna dhamana ya kuonyesha michezo hiyo yote ikiwa live kabisa.
Tumeweza kuona nchi nyingi zimekuwa zikitoa wachezaji wanakuja Tanzania, lakini tunaona Tanzania sio wengi ambao tunashuhudia wanaenda vilabu vya nje. Pengine unalizungumziaje hilo kwa ujumla?
Soka la Tanzania maana yake limekuwa na wachezaji wengi huwa wanatamani kupata malisho yaliyokuwa mema sana.
Yes. Yeah.
Kwa mfano unawazungumzia wachezaji ma MVP.
Yeah.
Msimu huu kwenye ligi yetu tuna ma MVP wasiopungua 4 au 5 kama hesabu zangu ziko sawa. Kwa mfano ulikuwa unamzungumza mtu kama Stefan Aziz Ki, ulikuwa unamzungumza mtu kama Pacome Zouzoua.
Yes.
Kwa upande wa Simba kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua, miongoni mwa wachezaji ambao walifanya makubwa sana kwenye mataifa yao.
Kianchaza Ahua.
Tafsiri yake ni nini? Soka letu kwanza limekuwa, Lakini wachezaji wanapenda malisho mema. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinatajwa zinalipa vizuri sana hawa wachezaji wa kigeni. Ndio sababu ya msingi ambayo inawafanya wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Zamani ilikuwa sio aghlab au sio rahisi kuona mtu anatoka Afrika Magharibi anakuja kucheza Tanzania. Mataifa kama vile Nigeria, Niger, Ivory Coast, wao tamanio lao la kwanza hao wachezaji ni kwenda kwenye mataifa ya Ulaya. Lakini kwa sasa umekuwa unawaona kabisa MVP anakuja kucheza ligi ya Tanzania, maana yake ni kwamba ligi yetu imekuwa na kuna malisho mema kwa wao wachezaji wa kigeni.
Bwana, sisi tukushukuru, tukutakia majukumu mema.
Shukran sana, asante sana.